Mawili. Oh, nitaanza na mambo ya William Samoei Ruto na niongee mambo ya Nzoia kidogo, aguse ama asiguse, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama moja kama 1 hour. Oh, kwanza nitaangalia Ruto alitoka wapi akakuja akakuwa president, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, tunaweza kupimana hapa. Maisha ni ngumu kwa kila mtu, Mr. Speaker. Na venye naumia, hata wewe unaumia, Mr. Speaker. Na wewe unasema ati maisha iko ngumu. Na wewe uko na akili moja. Unataka uvute bangi, ukunywe pombe, ukule mogoka, uweke jaba, punguza zingine kwa serikali ya William Samoei Ruto.
Order, order, brother.
Wewe ndio umechukua vitu mingi, umeweka akili yako, bado ni Ruto tu. Ruto must go. Mr. Speaker, William Samoei Ruto alianza kuuza manyoya ya kuku.
Manyoya ya mtu ama ya kuku?
Mr. Speaker, William Samoei alianza kuuza manyoya ya kuku. Akakuja, sijui aliuza kuku yenyewe, sijui aliuza mayai.
Mayai.
Ati Mr. Speaker, mtu kama huyo amekuja, amekuja, amekuja. Akakuwa president ya Kenya. Mr. Speaker, kwa mimi moja kama 1 hour, ati saa hii nyinyi mnasema
Saizi anauza kampuni.
Order hapo nyuma.
hapa ati William Samoei Ruto mwenye alitoka kuuza mayai.
Order.
Ati tena auze, arudi asindwe 27, arudi tena auze mayai.
Auze kampuni.
Hiyo ni ndoto. Bwana William Samoei Ruto bwana, sio mtu bwana. Hizi vitu zingine mnakuja hapo zinataka kutoa Ruto. Mimi hata najua naumia. Hata wewe unafanya nini?
Naumia nini?
Unaumia. Lakini Raila alisimama akaongea zake zote. Mimi ni support William Samoei Ruto.
Hataki president.
Wewe ni hustler.
Hataki president.
William Samoei Ruto mnasema hata hakuna kazi, vijana wanalia hapa ati oh Gen Z, Gen Z, hakuna kazi.
Anataka upresident.
Ruto akachukua pikipiki yenye gurumi, uradi. Pikipiki zinapotea, hatuongei. Hiyo ni uradi yenye William Samoei Ruto alipewa mavijana. Kuna pikipiki Ruto alileta hapa. Hiyo ni uradi alipewa, vijana walipewa. Unapata sasa kijana mmoja kuna simu tano. Bado analia hapa ati Ruto atatupea kazi. So ikifika 2027 hii muungano yenye iko hapa sijui hii chama inataka kutoa William Samoei Ruto waende nyumbani. Oh, hiyo ya Wamunyoro Natembeya, siwezi ongea story yake.
Wa Munyoro. Kimbia na tembea.
Natembeya, unajua saa zingine pia bado hii watu wa Western, wewe ni masemeji zetu na tunawapenda zaidi. Na kuna vitu zingine, unajua sisi Wajaluo tunaongea lugha moja.
Wewe hao wapinzani, order. Order hapo nyuma. Songa.
Tukisema nango, kila mtu anajua nango ni nini. Na wewe nyinyi Bukuza nataka asimame aonekane yeye ni dume.
Order, order, order.
Ukienda nani Maragoli, Mudavadi ni dume. Kampuni naongea inauzwa naongei.
Ameshiba.
Yaani Mudavadi kwa serikali William Samoei Ruto amenona hadi mdomo iongei.
Na Atwoli. Mesahau Atwoli.
Maviongozi wa Luhya kama sio Natembeya, mko wapi?
Natembea. Natembea siku zote.
Vitu zenu zinaenda na mmenyamaza tu. Mdomo ndio mko nayo. Aturi tu akuna 70 years. Atijuzi amezaa. Kampuni naenda naongei.
Na amezaa juu.
William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Wewe brother, order.
Oh, kuna vitu zingine pia sisi kama raia tutasema sasa is too much.
Alikuwa amekaa huko anakuja huko. Watu wa Arsenal hao.
Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata for example ukiambiwa ati Nzoia nini, oh, Chemelil inauzwa. Mr. Speaker, kaa chini, piga hesabu. Mimi kama Mosi, mimi niko Nairobi na mimi nimezaliwa nikapata hiyo kampuni ilifanya nini, ilikuwa na kampuni mingi saa hii zilitoka Kenya. Kwa nini zilitoka? Ruto. Mimi Mosi na support William Samoei Ruto. Ukiona kampuni yoyote ujaenda Mount Kenya, Ruto kuna Mount Kenya, kuna kampuni mingi. Enda uze.
Hey!
Yeye ndio alikuchagua.
Hata sasa uende nyumbani. William Samoei Ruto, sisi hatukupigia kura. Wenye walikupigia kura ni watu wa Mount Kenya.
Yawa.
Na tunataka next week Kericho hiyo kampuni iuzwe.
Ya majani.
Kampuni ya majani pia ifanye nini? Iuzwe.
Iuzwe.
Ruto, fanya kila kitu. Mimi sina shida na wewe. Ruto, fanya kila, lakini usijaribu kuguza Lake Victoria peke yake. Mimi hiyo ndio kitu kubwa. Wengine wanasema hapa ati sisi Wajaluo, oh, ati tuko na Lake Victoria, samaki inatoka Lake Victoria inaenda Mount Kenya. Sisi ni wajanja. Na sisi tunajua samaki tunafanya nini, tunakula. Ukiona samaki yoyote imepita Kisumu, hiyo samaki ni mbaya. Mr. Speaker, sisi wajinga. Samaki mbaya tunatoa, samaki mzuri tunaweka. Hadi kampuni tunaambiwa na baba William Samoei Ruto, nyinyi pia mjenge kampuni yetu Kisumu. Na tulisema wacha tu iishe tu, hii iishe. Tunataka next year juu Ruto akianza tena fresh nyingine. Juu hii naenda kuambia mark my word from today. William Samoei anarudia. Atakuiba upende usipende. Mtu kutoka from nowhere. Mtu kuuza mayai. Ati muibe, Ruto arudi kuuza mayai. Maybe Kenya mwingine. Lakini sio Kenya yetu. Kitu serikali ingesaidia na vijana. Vijana wapewe kazi. Lakini mimi moja kibaba 1 hour uweze nitumia ati most 1 hour mimi nasema ati Ruto must go. Ukiniuliza ati kwa nini unasema Ruto must go? Ati uchumi iko juu. Wewe mwenyewe uendi kazi. Ruto bado ni mbaya. Uwe utoke kwa nyumba. Wewe ni mwanaume unaamka saa 3. Bado ni Ruto tu. Uendi kazi. Ati ni William Samoei Ruto. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu Kenya, tafadhali. Na sasa hii sisi Uganda na Kenya tumeungana, Mr. Speaker. Ukiona wewe unaumia kushinda kila mtu, tafadhali uko huru ya kuhama ama tengeneza serikali yako peke yako. Ukituona kwa serikali yako na uchague kila kitu yako kwa serikali yako, ukitupata.
Haina shida. Kwa majina lea kitu hii Kenya ambayo inaendelea ya kwamba kuna watu wengi wamejitokeza wanataka urais.
Tunakujua na dictatorship. Songa tu nyuma.
Ukiangalia kuna Fred Matiang'i, ukiangalia kuna Joho pia kuna fununu, ukiangalia kuna Natembeya kuna fununu, ukiangalia kuna Kalonzo kuna fununu, ukiangalia kule Mount Kenya pia kuna fununu, si ndio? Sasa hii nyama ambayo iko mbele hii ni tamu sana. Kila mtu anakimbilia kupata hii nyama, na hii nyama akate steak. Hakuna mtu anataka kule matumbo na hakuna mtu anataka kule ngozi. Lakini nataka kuambia Wakenya, hii nyama ni tamu tu kwa tajiri. Hii nyama ni tamu tu kwa tajiri. Mara hii nataka kuwauliza, kwa mfano watu wa Mount Kenya, watu wamebomolewa manyumba, sio kwa ubaya, tunataka tukue reasonable, si ndio? Watu walibomolewa manyumba. Wakati walibomolewa manyumba, kuna nyumba zilikuwa zinadaiwa kwamba zimejengwa, affordable housing. Ulisikia wapi government ikasema watu wenye wamebomolewa nyumba waingie kwa hizo nyumba zenye zimemalizwa kujenga? Hakuna mtu aliwapanga, si ndio? Sasa sasa hii ni wakati wa kiongozi ambaye tutaenda kuchukua apishane na hii mtu mwenye ako mbele. Si mnamjua huyo mtu? Inafaa tuamue kwa mpango mtu ambaye anaenda kusimama na Wakenya. Sawa? Nataka niwaulize watu wa Nairobi, kuna hii barabara ya expressway ilijengwa. Wakati ilijengwa, uliona barabara hiyo? Barabara inatoka JKIA inaenda Kayole kweli? Ama inaenda Dandora? Ama inaenda Mathare? Hakuna. Inatoka JKIA inaenda express hadi wapi? Hadi Westlands, si ndio? Inashukisha town kidogo, inawachana na Southern Bypass, inaenda hivyo, inaenda Karen huko kwa matajiri, si ndio? Hiyo barabara hata ningekuwa engineer wa kujenga ningewashauri hivi, ingetokea hapo hata iende Kenyatta National Hospital. Wakati tuko na emergency, mgonjwa anapitia kwa hiyo barabara, ambulance inaenda direct mpaka ndani ya hospitali, si ndio? Lakini hakuna. Wacha niwaambie kitu kingine. Mnajua ni kwa nini takataka leo hii takataka inamwagwa Dandora na imwagwi Karen? Takataka inamwagwa Dandora kwetu kwa wapiga kura. Watu wenye hatujui kitu kinaendelea.
Lakini mara hii nataka kuambia hivi, eh? Masikini yule mtu mwenye mlifikiria hajui kufikiria, mara hii ako na akili. Mara hii tunataka mtu wa huko Karen, mtoto wake pia akuja apigie mtu wa huku kura. Watu kutoka huku ghetto wacha tusimame kura pia, si ndio? Na wale watu watoto wa waheshimiwa pia wakuja wapange laini na watupigie sisi kura. Kama itaenda hivyo na mkubali, enyewe tutakuwa na leadership ya ukweli katika hii country. Hatutaki mara hii kuenda kubebwa, kurusha mawe, kuhegel na kuboo leaders. Tunataka tuseme ukweli. Na mtu akikuletea pesa, kula pesa. Lakini ukiingia ballot box, wewe jua kitu unafanya. Sawa? Asanteni sana. My friend.